Lazima kisiwa kipimwe na kupangwa, lakini lazima tuwaandae wananchi wetu, na mwenye jukumu la kuandaa wananchi ni nyinyi. Kwa watu ambao wanatapeli wananchi, watajaribu kuwafanya wawe wagumu, wasipende maeneo yao kupimwa vizuri na kupangwa vizuri, kwa sababu wanajua wanakuja kuwapiga, wanapata pesa. Mtu ananunua leo hapa shilingi 100, kesho kutwa anauza shilingi 300. Mwananchi amepigwa, sio? Tunataka kisiwa hiki kiwe miongoni mwa maeneo mazuri sana. Mimi sioni kwa nini kisiwe, kwa sababu katika baadhi ya vitu vipo katika kisiwa chetu vinaongoza duniani, si ndio? Kama tunaongoza duniani, kwa nini na sisi tuwe na mikakati mizuri? Kwa hiyo mimi niseme tuna matarajio makubwa sana na kisiwa hiki, wilaya ya Mafia. Nachoshukuru sasa hivi hamlalamiki. Siku ya kwanza niliogopa. Sababu wanalalamika tu, wanalalamika. Lakini sasa hivi mna fursa mnaziona, mnataka zitengenezwe vizuri, sio? Hiyo ndio mnayosema. Sasa hivi nyie ni lulu, kama hamjui. Mafia sasa hivi nyie ni lulu. Na Mheshimiwa Rais wetu ameshasema anataka maendeleo yatakayofanyika lazima yawaguse wananchi wa kawaida. Sasa mimi niwaambie, kila mkoa unafanya mikakati ya kuboresha maeneo yao. Kila eneo, kila mkoa wanafanya mikakati ya kuja na uwekezaji mkubwa ambao utakuwa una manufaa kwa wananchi na serikali. Lakini uwezo wa serikali bado ni mdogo. Watakaowahi na kuwa na mikakati mizuri na kuwa tayari ndio watakaoanza kufanya nini? Kufaidika. Sasa kama sisi tuendelea kuvutavuta miguu huku, itafika wakati serikali kilichopo imeshawapa watu wengine, sio? Ni wakati ambapo wataalamu, mimi niwaambie wataalamu, sio wakati wa kulala. Mkurugenzi na timu yako, ikibidi kutolala msilale. Baraza la waheshimiwa, ikibidi kutolala msilale, kwa sababu nyie ndio ambao mtaingia katika historia, mmeleta mabadiliko makubwa katika wilaya hii, au nyie ndio mmewakwaza, nyie ndio mmewanyima fursa. Na wananchi wananisikia, msipopata fursa ni hawa muwabane. Sisi tumeshasema nini kinatakiwa kitokee. Hivi leo Mheshimiwa Rais akisema haya, mnataka barabara hizo, mnataka airport hiyo, mnataka ardhi ipimwe hiyo. Sasa sisi inabakia sisi wenyewe, lazima sisi ndio tutekeleze. Tumejipanga. Tunaposema leo tunakuja kupima, sio? Wananchi wako tayari? Hakutakuwa na migogoro. Hakuna migogoro kati ya kijiji na kijiji, eneo na eneo. Hilo nalo ni la sisi wetu wenyewe. Tumeshaweka mazingira ya kufanya mambo yawe sawa. Kwa mimi nadhani hii message, utaratibu mzima wa uongozi wa serikali na chama mko hapa, tuwaambie wananchi wetu kwamba sasa imefika wakati kuna mabadiliko makubwa, kuna mafanikio makubwa yanakuja. Na niwaambie, yawezekana baadhi ya mafanikio haya yakawa na changamoto kidogo na mila na desturi zetu.
Sijui kama mnanielewa. Watakuja kuwekeza watu hapa, alafu wanakuja watalii, wanavaa wanavyovaa, hatukuzoea. Watakuja watu hapa, watawekeza biashara kubwa, utalii mwingi, uchumi mkubwa. Mwezi wa Ramadhani wenyewe wengine wanakula mwindi wao barabarani, hamkuzoea, si ndio hivyo? Lakini si ndio reality ya dunia hiyo? Kwa hiyo lazima tuanze kuandaa watu wetu kwamba kuna uchumi utakuja hapa, lazima uzingatie ndio masuala ya msingi, usiharibu mila na desturi, lakini kuna mambo yanaweza yakakinzana.